E bwana, mambo vipi? Leo niko hapa tena kwa ajili ya kuongea na wazee, vijana, watoto wote kwa ujumla yani. Kwa nyinyi mnaonitazama hapa, hii video inawahusu. Jue bana, katika maisha tusipende kujipandisha, tusipende kujikweza. KUJIPANDISHA na kujikweza havitusaidii, havitupeleki mbali, havitufikishi mahali popote. Popote pale utakapokuwa, kama umekuwa mtu wa kujipandisha, kama umekuwa mtu wa kujikweza, ndugu yangu, ndugu yangu, hautofika mbali, hautofika mbali. Kujikweza kwako na kujipandisha kwako isiwe kumtangazia mtu sifa zako wewe mbele yake. Kama umeamua kumsaidia mtu, msaidie kwa moyo wako wote, sio kwenda kumtangazia mbele ya watu. Atajisikia vibaya. Hajakuomba kwenda kumtangazia. Umemwazima shati lako, umemwazima raba yako, umemwazima njumu yako, kitu chochote pale, umemsaidia pesa, sio kwenda kumtangazia mbele ya watu. Atajisikia vibaya, atajisikia vibaya. Kwa nini umtangazie sifa zake alafu hajakuomba? Kama unamsaidia kweli na unampenda ndani ya moyo wako, sio lazima kwenda kumtangazia mbele ya watu. Uko na marafiki zako unamtangazia, jana nimemgea mtu fulani shati, jana nimemgea mtu fulani raba, jana nimemwazima mtu fulani pesa. Amekuomba, yeye ni muhitaji, sio lazima kwenda kumtangazia. Hajakuomba ndugu yangu. Tunakwama wapi? Tunashindwa wapi? Haya maisha tunaishi tu, tunaishi, tunaishi, hatuwezi jua kesho yetu. Unavyomtangazia leo sifa zake, kwa sababu wewe una cheo, wewe labda unapendwa na jamii katika cheo chako ulichonacho, lakini huwezi jua kesho yako. Vipi kama kesho yako ukidondoka kwenye uchumi? Je, na yule ambaye uliokuwa unamtangazia na yeye akienda kukutangazia huko, utajisikiaje ndugu yangu ambaye unapenda sifa, unapenda sifa mbele ya watu, unapenda kwenda kumtangazia mtu sifa zako kwake mbele ya watu? Kumbuka hao watu unaowatangazia vitu vyako, kumbuka hao watu unaowatangazia sifa zako kwa mtu ambaye unamsaidia, wao wenyewe wanakuchora, wanakuchora. Mimi nakwambia ukweli, yaani ndo inabidi uandike leo, chukua dairi yako andika, wanakuchora. Siku moja ndugu yangu, ukidondoka kiuchumi, I say, I say, I say. Na yule ambaye ulikuwa unamtangazia sifa zako mbele ya watu, ipo siku moja Mwenyezi Mungu atampandisha. Biblia inasema wanaojikweza watashushwa, watashushwa, watashushwa. Sifa zako na tabia zako watu ndio wanabidi waziseme, sio wewe kwenda kuzisema mbele ya watu. Mi na hela, nina cheo, nina pesa, nitanifanya nini? Nikwambie leo unaweza ukawa na mali yako na pesa yako na fedha zako, kesho hujui siku yako.
Hujui kesho utamkaje. Haya maisha tunaishi tu, hatujui siku yetu. Leo upo, kesho haupo. Unamtangazia mtu sifa zako mbele ya watu, amekwambia, amekwambia. Kama kweli mienendo yako na tabia yako na matendo yako iko vizuri, ndio utasikia watu wanakutangazia, ah, jamaa yuko vizuri kweli, ana maadili mema, ana tabia nzuri, ana lugha chafu, yaani yuko vizuri kweli. Kioo cha watu, jamii ya watu. Hao ndio watu wanabidi wakutangazie sifa zako, tabia zako, mienendo yako, sio wewe kwenda kumtangazia mtu ambaye umemsaidia, ambaye hajakuomba. Sio vizuri tunavyofanya, sio vizuri. Kwa nyie ambayo mnafanya hizo tabia, mtu akiwa na shida anakufuata umwelekeze, sio lazima kwenda kumtangazia, sio lazima. Ndio maana unakuta kama kweli umeamua kumsaidia mtu, huyo mtu akafanikiwa, ah, huyo bwana ndio nimemfanya mpaka awe leo, huyo bwana mimi nimemfanya mpaka afanikiwe, huyo bwana mimi nimemfanya mpaka atoboe kimaisha. Jamani, jamani, huko tunapoenda hatufiki mbali, huko tunapoenda havitusaidii kokote, havitupeleki mbali. Huyo uliomsaidia ndio anabidi kwenda kutangazia mbele ya watu, sio wewe uende kujitangaza mbele ya watu. Unachorwa na hao marafiki zako, hao wenzako. Kama umemsaidia mtu akafanikiwa, siku moja na yeye akija kufanikiwa, akija kuhojiwa, akiulizwa nani amekufanikisha mpaka utoboe, anasema labda mfano huu ni mfano tu, aliyonifanikisha nitoboe bwana RIAN Mapesa. Ah, si yuko vizuri eh? Kweli kweli, namuonaka kweli ana tabia nzuri, maadili mema. Si katika vipindi vyake anavyovitoa kwa inspire watu, kwa motivate watu, yuko vizuri kweli. Na leo hii wewe una motivate watu, una inspire watu kweli, jamaa yuko vizuri. Umeona, hayo ndo maisha tunabidi tuishi jamani, hayo ndo maisha tunabidi tuishi, sio kwenda kumtangazia mtu sifa zake mbele ya watu. Kama ulikuwa unaishi naye, ishi naye kwa upendo. Akikosea mnaeleweshana hapo kwa hapo, sio yanafika nje, sio anafika kwenda kwa watu maneno hayo, amekosea. Si utulii, tatoka hapo tena kwa marafiki zako, ah, niko na yule kijana bana, namwelekeza hichi moja mbili tatu, kinamuona ni zero tu, hawezi. Lakini haya maisha ndugu yangu tunayoishi, kama amekosea mnaeleweshana hapo kwa hapo, mpo ndani hapo kwa hapo, moja mbili tatu, amekosea, unamchana ukweli, unampa ya kweli, nampa ukweli, ataona kweli na yeye hapo nimekosea, itamuuma, lakini nini, atajibadilisha. Lakini sio kwenda kumchafulia sifa zake mbele ya watu, sio kwenda kujitangazia mambo yako ukiwa unamsaidia huyo huyo unayemsaidia mbele ya watu. Maisha tunaishi, tukumbuka haya maisha tunapita. Leo na hela, kesho unaweza Usiwe nazo. Leo unaishi, kesho unaweza usiishi. Kwa hiyo napenda kuwahasa kwa nyinyi wote mnaonitizama, kama ni mmoja wao umekuwa na hiyo tabia, leo Rian Mapesa anakwambia uache. Leo Rian Mapesa ambaye ni motivational speaker anakwambia uache kwa hiyo tabia. Acha, haikusaidii chochote, haikupeleki mbali na haitokufikisha kokote pale. Niwatakie Christmas njema na sherehe za mwaka mpya. Usisahau kufollow, subscribe, like, share na kucomment. Asanteni.